Hii. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anasema ni mwanzo wa nchi yake na Algeria kusonga mbele na kuachilia mbali historia ya chungu kati ya mataifa hayo mawili. Matokeo ya awali ya uchaguzi mkuu wa Jumatano nchini Angola yanaonyesha chama tawala cha MPLA cha Rais Joao Lourenco anayewania muhula wa pili madarakani kinaongoza.
Hili ni jambo ambalo lilikuwa linategemewa, ingawa safari hii kidogo kulikuwa na changamoto kubwa kutoka kwa UNITA na vile vyama ambavyo wameungana navyo.
Na msikilizaji, utasikia kuhusu utamaduni wa maua aina ya jasmine ama yasimini kama yanavyofahamika huko visiwani Zanzibar na kazi zake.
Kuanzia jadi na jadi, ngoma za zamani kama lele mama, bomu, taarab, watu hawawezi kwenda bila kujifunga asumini.
Ijumaa leo Agosti 26, msikilizaji karibu, lakini kwanza nampisha mwenzangu Hamida Abubakar kukusomea muhtasari wa habari za ulimwengu.
Asante sana Skola. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema katika ziara yake nchini Algeria kwamba nchi hizo mbili zinapaswa kusahau historia ya machungu kati yao na kuangalia siku za usoni. Akizungumza katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari na rais mwenzake wa Algeria, ametangaza kufunguliwa kwa kamisheni ya pamoja ya wanahistoria kuangalia utawala wa enzi za ukoloni wa Ufaransa kwa Algeria. Katika safari yake ya siku 3, Macron pia ana nia ya kupata hifadhi kubwa ya mafuta na gesi, wakati Ulaya ikikabiliwa na hali hiyo kufuatia vita vya Urusi na Ukraine. Mwendesha mashtaka wa Marekani anayechunguza iwapo Donald Trump alijaribu kubadilisha matokeo ya urais mwaka 2020 kinyume cha sheria katika jimbo la Georgia anajaribu kuwashawishi washirika zaidi wa Trump kutoa ushahidi. Mwanasheria Fani Willis amemtaka jaji kuamuru aliyekuwa mkuu wa wafanyikazi wa bwana Trump Mark Meadows na wakili wake wa zamani Sidney Powell wafike mbele ya jopo maalum mjini Atlanta mwezi ujao. Trump alidai bila ushahidi wowote kwamba kura ziliibiwa katika eneo hilo, hali iliyomfanya ashindwe na kusababisha rais wa sasa Joe Biden kupata ushindi. Jaji wa zamani Nancy Gertner ameiambia BBC uamuzi huo ulikuwa wa kushangaza.
The usual situation is that the search warrant affidavit.
Anasema hali ya kawaida ni kwamba hati ya kiapo sio hati ya upekuzi, na ila kunatakiwa kuwa na hati ya upekuzi inayoelezea kuwa labda kuna sababu ya kuamini kuwa uhalifu umetendwa na ushahidi wa uhalifu huo utakuwa kwenye tovuti ili kuweza kutafuta. Kwa hivyo hii si kawaida, lakini nadhani hili litasaidia katika hali hii.
An unusual situation.
Namna rais wa zamani wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva amesema ataleta mikakati mipya ya kukabiliana na ufisadi serikalini iwapo atashinda katika uchaguzi wa urais mwezi Oktoba. Lizi Masinga na taarifa kamili.
Mgombea huyo wa mrengo wa kushoto kwa sasa anaongoza katika kura ya maoni dhidi ya mpinzani wake Jair Bolsonaro wa mrengo wa kulia. Lula da Silva amewahi kuhukumiwa kifungo cha zaidi ya miaka 9 gerezani kwa mashtaka ya ufisadi yenye utata mwaka 2017 na kisha kuachiliwa mwaka 2019. Hukumu hii ilifutiliwa mbali na mahakama ya juu miaka miwili baadaye, swala lililompa nafasi ya kugombea tena urais katika uchaguzi wa tarehe 2 mwezi Oktoba.
Na picha za satellite zinaonyesha Urusi inateketeza kiasi kikubwa cha gesi katika kituo kilicho karibu na mpaka wake na Finland. Wataalamu wa nishati wamesema gesi kutoka kituo kipya cha Gazprom kaskazini magharibi mwa St Petersburg awali kimekuwa kikisafirisha gesi hiyo Ujerumani kupitia bomba la Nord Stream. Wanakadiria kuwa moto huo mkubwa ambao umekuwa ukiwaka kwa takriban miezi miwili unatumia kiasi cha dola milioni 10 kila siku. Wanasayansi wana wasiwasi kuhusu kiasi kikubwa cha gesi chafu ya kaboni kinachotokana na moto huo na madhara itakayosababisha ambayo inaweza kuzidisha kuyeyusha barafu ya Aktiki. Hii ni BBC.
Nami mwenzangu Hamida Abubakar huyo ambaye amekusomea muktasari wa habari za ulimwengu akiwa Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika wetu na internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia ukujia moja kwa moja msikilizaji kupitia ukurasa wetu wa Facebook rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga.
Huku karibu kura zote zikiwa zimehesabiwa baada ya uchaguzi mkuu wa Jumatano nchini Angola, inaonekana chama tawala cha MPLA kinaongoza na muda wake wa takriban miongo mitano madarakani huenda ukaongezeka. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilisema chama cha Rais Joao Lourenco kinaongoza kwa asilimia 51.7, ambapo zaidi ya asilimia 97 ya kura zote zimekwisha kuhesabiwa. Chama kikuu cha upinzani UNITA kimepata kura chini ya asilimia 45. Uchaguzi huo ulikuwa na ushindani mkali katika historia ya kidemokrasia nchini Angola, huku watu wengi wakikatishwa tamaa kwamba ni wasomi pekee wanaonufaika na utajiri mkubwa wa mafuta nchini humo. Ushindi huu wa awali wa chama tawala cha MPLA ulitazamiwa. Awali nimezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa na kikanda Mohamed Isa kutoka Tanzania.
Kwa wenye kufuatilia historia ya nchi mbalimbali ambazo vile vinavyoitwa vyama vya ukombozi wa Afrika, ANC Afrika Kusini, MPLA ya Angola, ZANU PF Zimbabwe, Frelimo ya Msumbiji, Botswana, SWAPO ya Namibia pia, utaona kwamba vyama hivi mara nyingi, kwa sababu vilikuwa vimebeba dhima kubwa ya ukombozi wa nchi hizi, sehemu kubwa ya wananchi huwa bado wanaviamini hivi vyama. Pia vimetengeneza mfumo ambao si rahisi kwa ajaye kuondosha mfumo huo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo lilikuwa linategemewa, ingawa safari hii kidogo kulikuwa na changamoto kubwa kutoka kwa UNITA na vile vyama ambavyo wameungana navyo.
Tumeona chama cha UNITA kilikuwa na umaarufu mkubwa kitambo, lakini kama ulivyosema kiko mbali katika safari ya kuweza kushinda uchaguzi, na ni muungano ambao ulikuwa tuseme umejizatiti na ukisema kwamba utaenda kukiondosha chama tawala madarakani. Ugumu unatoka wapi hapa, Mohamed Isa?
Baada ya uhuru wa Angola mwaka ule wa 75, UNITA walijikata na kuingia msituni na kuanzisha mapigano ya muda mrefu wakipambana na MPLA. Sehemu ya wananchi wa Angola wanaiangalia UNITA kama ni chama cha wasaliti na hawajasafika vya kutosha kuweza kushika madaraka, pamoja na mapungufu makubwa walionayo chama cha MPLA.
Nini hasa huenda kinapelekea vyama hivi vinavyotawala kusalia madarakani kwa muda mrefu kwa mataifa mengi barani Afrika?
Kutokana na mfumo wenyewe wa vyama hivi ambavyo vinaitwa vyama vya ukombozi, utaona madaraka au maamuzi yanakuwa yanazunguka kwa mkuu wa chama na ndiye anakuwa rais, anakuwa ameshika nchi na wakati huo ameshika chama. Mfumo hata kule Angola umebaki hivyo hivyo toka afariki mwasisi wa taifa hilo Agostinho Neto mwaka 79, Rais Jose Eduardo dos Santos akaingia madarakani, na utaona mamlaka ya urais inakuwa inatawala mambo yale muhimu ya nchi. Kwa nchi ya Angola suala kubwa ni uchumi ambao umejengeka kwenye upatikanaji wa mafuta, kwamba pamoja na uchumi mkubwa, uchimbaji wa mafuta, bado nchi inaogelea kwenye umaskini.
Tunamwona Joao Lourenco anawania kwa muhula wa pili madarakani, lakini akiwa ni chama kile kile. Unaona anaweza kufanya mabadiliko yoyote pengine?
Ni vigumu kusema kweli. Kuna uingiliano mkubwa wa mataifa ya nje katika Angola kama ilivyo DR Congo. Utajiri wa mafuta kwa mfano, shirika la mafuta la Angola liko mikononi mwa wageni, ndio wenye hatima ya kuamua nini fedha za mafuta ziende. Pia Angola ikaingizwa hata kwenye mgogoro wa DR Congo, vita vya ndani ambako sehemu kubwa ya pato linakwenda huko. Ni vigumu kusema kwamba ataleta mabadiliko. Mwingiliano ni mkubwa kule Angola, hatutegemei kwamba kutakuwa na mabadiliko, ingawa kulikuwa na dalili njema katika muhula uliopita.
Ni Mohamed Isa huyo akitamatisha mazungumzo nami. Wadau wa sekta ya habari nchini Tanzania wamewasilisha mapendekezo ya kikosi kazi kuhusu sheria zinazosimamia vyombo vya habari, mitandao ya kijamii na matumizi mengine ya intaneti nchini humo. Lakini mapendekezo gani yaliyowasilishwa kwa serikali? Mwenzangu Regina Mziwanda amezungumza na Deodatus Balile kutoka Jukwaa la Wahariri Tanzania pamoja na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia Nape Nnauye.
Mapendekezo ni mengi, lakini zamu hii iko tofauti kidogo na zamu zilizopita, ambapo imeamua kutushirikisha wadau kabla ya kwenda bungeni, ikasema kwamba kuna vifungu hivi, sisi tuna mawazo haya. Tulikuwa na mapendekezo 20, lakini ukianzia kifungu cha 38 mpaka 67 kwamba serikali yaliyo mengi imeyakubali na imezungumza kwamba haya mambo yana logic, lakini tumebaki na vifungu vichache sana ambavyo tunajaribu kuzungumza bado, kwamba tunadhani kama tumerekebisha kuanzia 38 kwenda mpaka 67, basi ni vyema tupitie tena kuanzia 1 mpaka 37, yale yanayoonekana kukwaza nayo tuyarekebishe. Ila
Unaponiambia kwamba serikali imekubali baadhi ya mapendekezo, maana yake ni nini?
ndio tunaendelea kuzungumza, tunaendelea kuomba. Tukamwambia Mheshimiwa Waziri, mkurugenzi wa idara ya habari maelezo ana mamlaka ya kutoa leseni, kusitisha leseni, kuwa mlalamikaji, mwendesha mashtaka, mtoa hukumu na kusimamia utekelezaji wa hukumu. Tunadhani katika mimbari au misingi ya utawala bora hili linahitaji nalo kurekebishwa, lakini zamu hii hatushikani mieleka.
Na hata tusipokubaliana tutakuwa tunajua kwamba kwa kweli kuna sababu ya msingi iliyofanya tusikubaliane.
Nije kwako Mheshimiwa Nape Nnauye, ambaye kwa hakika ndiye mwenye dhamana. Nini kinachofuata kwa serikali kwamba inajibu kwa sehemu mapendekezo ambayo yametolewa na hatimaye tutegemee kwamba majumuisho ya mapendekezo haya, majibu kutoka kwa serikali yatapatikana wakati gani?
Kinachofanyika sio kutunga sheria, kinachofanyika ni kurekebisha sheria.
Bila shaka.
Marekebisho haya ya sheria yameanza hivi baada ya malalamiko, kwa maana ya wadau watekelezaji wa sheria kusema hii sheria inatusumbua, wengine wakaenda mahakamani, wengine wakaenda hapa. Tukawaambia leteni mapendekezo mnayodhani tufanyie mabadiliko kama serikali. Niwahakikishie wadau wa habari kwamba hatutaenda bungeni bila kukubaliana. Lazima tukae, tukubaliane, tushauriane, tufikie mwisho. Hatutaki kutunga sheria kesho na kesho kutwa tukarudi tena kwenda kurekebisha, na ndio maagizo ya Mheshimiwa Rais Samia kwamba tukae tuzungumze mpaka tukubaliane.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia wa Tanzania huyo Nape Nnauye. Katika sehemu tu hii ni dokezo msikilizaji, kuhusiana na mjadala wetu leo Ijumaa katika matangazo ya Dira ya Dunia. Tafadhali usiache kusikiliza, ambapo utasikia kwa kina zaidi kuhusiana na hawa wadau wa sekta ya habari, ambapo wamewasilisha mapendekezo ya kikosi kazi kuhusu sheria zinazosimamia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Atasikika hapa Deodatus Balile kutoka Jukwaa la Wahariri pamoja na Nape Nnauye.